Somo la kwanza linatoka Efeso 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake. Maana amewaweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Wetu Yesu Kristo, uwape roho ya hekima, mjue tumaini la mwito wake. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Ishike hivyo hivyo, ishike tu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia makutano, kila mwonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua itakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamuamui yaliyo haki? Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi, yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani na kuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana.